Watu wengi sijui kama wanaelewa maana ya 5G na faida zake. Pengine pia mpata nafasi ya kuhamasisha kidogo. Watu walikuwa wamezoea 4G na mara nyingi walikuwa wakihusisha Simba ikishinda goli 4 hivi, no? Nasikia 4G. Yani magazeti yanaandika 4G nini, watu 4G after waelewi ni generation ya nini inazungumzwa hapo. Kwa hiyo pengine mngeelimisha watu ili pia Simba ikishinda 5 mfano ikaandikwa 5G watu pia waweze kuelewa vizuri. Dodoma oye. Kwenye mitandao tunaitumia sana katika mizaa mizaa na vibonzo na nini, yalete mzungu sio vitu gani vitu gani ambayo haisaidii sana. Kwa hiyo tunaja sana nafikiri makampuni ya simu na wadau wengine. Na dada yangu Salama, wewe mwanangu bwana, wako ni Salama Jabir na mimi jina langu ni Jabir. Kwa hiyo nitakuwa ni mwanangu tu wa hiari. Kwa hiyo na Salama kwenye program zako na vipindi vyako vile, hebu tuone namna ya kuelimisha watu namna ya kujenga uchumi kupitia mitandao ya kijamii kuliko mizaa mingi ambayo inafanyika sana na inafurahisha wakati mwingine maisha yakiwa magumu ofisini, mshahara umechelewa na nini hivi, ukipata kibonzo kidogo maisha yanaongezeka. Tunazitumia sana hizo. Wengi tunazitumia sana hizo. Ukiwa umekaa na Idris sehemu hivi kuna mambo yanakuwa hayaeleweki, alafu wewe ni mkuu wa wilaya sasa. Sasa unasemaje sina hapo? Unasemaje sina? Kwa hiyo kimya kimya tu unasongesha fana, unarekebisha jambo, unatunza heshima. Hususan unapokuwa unaumwagia moyo, si ndio? Unapokuwa unaumwagia moyo, ile inakuwa la msingi sana. Kwa hiyo tunapongeza sana kwa haya utani uliotoa wala haukuwa wa bahati mbaya. Inawakuta watu wengi sana really kukopa 50,000, 100,000. Huyo unayemkopa anasema yani wewe Sheikh Mweri unakopa mimi 100,000. Ah, please bwana. You know, yani hii unanitania au actually unani block ili nisikuletee shida zangu. That's what you are telling me, si ndio? Maana kama nasema nitakupata DC unikopeshe milioni, alafu unanianza kunikopesha 100,000. Si unaniambia tu bwana in future usinifuate. Yaani siko tayari kukusaidia. Kwa hiyo umetusaidia kutunzia heshima hapa na pale na tunawapongeza sana katika hili. Kwa hiyo kama namna ya kuunga mkono Vodacom unaona, na kuna t-shirt pale zimeandikwa M-Pesa imeitika. Mngewapatia tu waliovaa njano nao pia wavae nguo hizo nzuri nyekundu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio salamu zangu sana, naomba nikukaribishe uweze kuongea. Nimesema nitoe salamu eh? Hii rangi nyekundu ilinichanganya mpaka nikasahau na kazi inayoleta hapo.
Idris amesema akupangishe.
Nilirudi ndani kuangalia kwa sababu najua watu waliingia kama 20 wakatoka 18. Inabidi nihakikishe vijana bana wanaweza kushangaa unarudi unakuta makushion tu. Huko nyuma pia najua kuna security, angalieni vizuri ndugu yangu. Vitu vinaweza vikatokea kwa nyuma huko, tunamkabidhi mtu hapo baadaye anaingia ndani anakuta mazulia. Kwa hiyo nadhani iko vizuri.
Umeangalia chini ya kitanda, kwenye makabati, hamna mtu ambaye hatumfahamu humo ndani.
Nimeangalia vizuri. Everything. Hatari. Kuna mpiga picha mmoja nimekuta amelala pale, unajua magodoro ya GSM. Hatari, najua alikaa tu kidogo kama kupumzika, lakini mwamba akauchapa kabisa. Najua vitu viko vizuri.
Umemwamsha na kamera yake umemkabidhi.
Yuko hapa, simtaji tu lakini yuko hapa. Alikuja wa mwisho.
Waisa vipi?
Kama mlikariri mtakuwa mmemjua.
Okay.